Madhumuni ya ujenzi wa barabara Lusahunga Rusumo ni kuwaondolea wananchi kero ya usafiri wa barabara, ikiwa ni pamoja na kufungua fursa mpya za biashara. Tunaamini kukamilika kwa barabara hii itarahisisha usafirishaji wa bidhaa mbalimbali, hivyo kukuza uchumi wa wananchi wetu kwa ujumla. Barabara hii ni kiungo muhimu katika nchi za Afrika Mashariki kwa usafirishaji wa bidhaa za nchi za Rwanda, Burundi, Kongo na Uganda zinazotoka na zinazokwenda bandari yetu ya Dar es Salaam. Kwa hivyo barabara hii ni muhimu sana kwa uchumi wa nchi yetu. Vile vile barabara hii itachochea shughuli za kiuchumi ikiwemo usafirishaji wa mazao ya chakula na biashara, mazao ya misitu, uvuvi na shughuli za kijamii. Aidha, barabara hii itatoa mchango mkubwa katika shughuli za kitalii katika mbuga za taifa za Burigi na Rubondo katika mikoa ya Kagera na Geita.
Mradi wa ujenzi wa barabara ya Lusahunga hadi Rusumo yenye urefu wa kilomita 92 ni moja ya mikakati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kuharakisha maendeleo ya kiuchumi na kijamii nchini Tanzania, hususan katika mkoa wa Kagera, katika wilaya za Biharamulo na Ngara, kwa kuboresha barabara ya Lusahunga hadi Rusumo na kuongeza ufanisi katika usafiri kupitia miundombinu ya barabara. Barabara hii ni moja ya barabara muhimu za mkoa wa Kagera na nchi yetu kwa ujumla. Barabara ya Lusahunga hadi Rusumo inaunganisha mkoa wa Kagera na mkoa wa Shinyanga, Geita na Kigoma. Aidha, sehemu hii ya barabara ni kiungo muhimu kwa barabara kuu inayoanzia kule Tinde kupitia Isaka, Kahama hadi daraja la Rusumo, yani mpakani mwa Tanzania na Rwanda. Hivyo barabara hii inaunganisha Tanzania na nchi jirani za Rwanda, Burundi, Uganda na DRC. Mheshimiwa Waziri, barabara hii ilikuwa na hali mbaya kiasi cha kupitika kwa tabu na kusababisha ajali, kukwamisha magari, na ukarabati ambao umekuwa ukifanyika mpaka inapitika na hali ambayo utakuwa umeiona sasa hivi ulivyopita katika njia hiyo, ni kwamba ndani ya miaka 3 tumeweza kutumia shilingi bilioni 33 na milioni 670 kwa ajili ya kukarabati, na imekuwa na hali hiyo angalau ya kuweza kupitisha magari. Lakini ni barabara ambayo hali yake ilikuwa ni mbaya sana, na ndio serikali ikaona ni muhimu sana barabara hii iweze kukarabatiwa kwa kiwango cha lami iweze kupitika wakati wote, ukizingatia ni barabara muhimu sana inayounganisha ambayo ni sehemu ya Central Corridor kutoka bandari ya Dar es Salaam inaungana na nchi jirani hizi ambazo nimesema na sana sana Rwanda.
Leo hii barabara hii inatengenezwa, kila mmoja ajiulize atasafirisha nini kwenye hii barabara. Isiwe tunaipokea barabara tu, kila mmoja ajiulize ataitumia kufanyia nini barabara hii. Tunapozungumzia hizi nchi ambazo tumepakana nazo, Mheshimiwa Profesa, hapa tunazungumzia biashara mipakani. Ukienda pale Mtukula upande wa Uganda unakuona kukiwa kuko vizuri sana, wamewekeza uwekezaji mzuri sana, lakini upande wa Tanzania tumewekeza vioski. Sasa tumeshakubaliana hapa, Mheshimiwa Profesa, kwamba hata hapa tunapakana nchi karibu mbili tatu, lazima tutengeneze zoni nzuri ya kiuchumi ambayo itatusaidia katika kuungana na haya mataifa yanayotajwa hapa.